Kitu ambacho alikifanya jana Tabora United, leo siwezi kukaa.
Kweli utakaa hapa bwana, sio ya kukaa hiyo.
Leo siwezi kukaa.
Na wewe unataka
Si unajua maumivu ya nyuki.
Wamefungwa kabisa.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho naweza nikakisema kwa wanayanga. Unajua mwandishi mmoja wa kitabu cha Mhubiri, Mfalme Suleiman bin Daud, anakwambia kila jambo na wakati wake.
Yes.
Ndio.
Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka.
Ndio.
Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna,
Kuna wakati wa furaha na wakati wa huzuni.
Ndio.
Hivi vyote vipo kwenye maisha ya binadamu.
Aha.
Lakini pia ukisoma vizuri maandiko, licha ya kwamba Israeli ilikuwa ni taifa teule la Mungu, lakini kuna wakati lilipigwa na maadui zake.
si ndio?
Yani kuna wakati walipoenda vitani maadui zake waliwashinda Waisraeli, licha ya kwamba ilikuwa ni taifa teule la Mungu.
Ndio. Ndio.
Mhm.
Na wakaenda kumuuliza maswali magumu sana Musa. Musa, mbona tunapigwa na wewe upo?
Tunapigwa. Ndio.
Kwa hiyo haya huenda ikawa ni miongoni mwa maswali ambao leo wanayanga wengi wanamuuliza Miguel Gamondi.
Yeah.
Vipi Master Gamondi, mbona jana kifo kingine? Wazungu wana msemo mmoja wanakwambia lose is a part of gain knowledge.
Okay.
But when you lose every day you become a loser. Yaani kupoteza au kukosa jambo ni sehemu ya kupata maarifa. Lakini ukiendelea kukosea kila siku na kupoteza kila siku, basi hauongezi maarifa, ila yani unakuwa mkosaji.
Yani sasa hapo ndo unakuwa utopolo sasa.
Yani ndo kama ile unajua sisi watu wa kawaida ukisema leo nimekosa kesho nitapata, lakini unashangaa kila siku unakosa unakosa mpaka unakuwa mkosaji.
Kesho nitapata. Unaitwa utopolo sasa.
Sasa Yanga kupoteza mchezo wa kwanza mbele ya waoka mikate wanatamtamu Azam ilikuwa ni sehemu ya kuwachangamsha na kuwafanya wakumbuke kwamba ligi ni marathon. Ligi bado inaendelea, kuna michezo mingi, kwa hiyo si wakati wa kubweteka. Lakini inauma sana kupoteza tena mchezo mwingine, kwa sababu hapa sasa inawafanya mashabiki waamini hii inaweza ikawa tabia yetu. Msimu uliopita Yanga amechukua ubingwa akiwa na takriban pointi 78. Alipoteza michezo miwili tu. Alipoteza dhidi ya Azam ambao msimu huu tena ameanza kupoteza nao, na alipoteza dhidi ya EF. Ukiangalia vizuri ligi ina timu 16. Ina maana kila timu inatakiwa icheze michezo 30 ili iweze kuhitimisha. Mpaka hapa sasa Yanga ameshapoteza michezo miwili ambayo ukiangalia amecheza michezo 10. Kwa hiyo kuna takriban michezo mingine 20. Yanga benchi la ufundi inabidi wajitafakari kweli kweli mpaka hapa ilipofikia. Na kiukweli huenda ikawa ile funguo ambayo vilabu vingine vilikuwa vinakosa namna ya kuifunga Yanga, jana Tabora ameipata. Jana wamepiga mashuti 4 ambayo yamelenga lango na matatu yote yameenda ndi, yameingia wavuni. Kwa hiyo unaweza kusema jana Djigui Diarra labda asali ilikuwa aliyopewa ilikuwa tamu sana.
Ni tamu. Ilikuwa ukimuuliza
Yaani ilikuwa wale wauni sasa Offen Chikola alikuwa akijaribu tu mali imo. Sasa kuna mchezo baada ya ule mchezo wa jana, watu wengi wanamlaumu sana mwalimu Miguel Gamondi. Labda niwakumbushe kitu ambacho kimetokea pia huko barani Ulaya. Siku chache zilizopita Real Madrid alikuwa anacheza na Barcelona kwenye El Clasico. Madrid alipoteza goli 4 akiwa nyumbani. Juzi ametoka kucheza Madrid na AC Milan wa Italiano. Madrid ikapoteza tena goli 3-1. Inafanana kabisa na Yanga ambapo michezo yake yote miwili msimu huu amepoteza nyumbani. Tena mara mbili mfululizo. Lakini waone mashabiki wa Madrid wakisema Carlo Ancelotti afukuzwe.
Afukuzwe.
Tena mchezo huu uliopita kuna mchezaji mmoja anaitwa Rafael Leao. Mchezaji ambaye anampenda sana Kibe. Huyu bwana aliwachachafa sana Real Madrid. Sasa jana Rafael Leao kwenye mchezo wa Yanga na Azam, Yanga na Tabora, alikuwa Yakuba Soni.
Yanga na Tabora, wazee wa nyuki.
Yule katoa assist 2, magoli yote ya Offen Chikola. Yaani yule mwamba alikuwa akipata mpira anamwangalia Offen Chikola yuko wapi, afu Offen Chikola alikuwa anaweka.
Anaweka.
Lakini pia tukumbuke Manchester City wametoka kupoteza mchezo wa ligi na wameenda kupoteza UEFA tena dhidi ya Sporting Club ambaye anafundisha Ruben Amorim ambaye anatarajiwa kwenda kujiunga na Manchester United. Sasa kwenye ule mchezo wa Manchester City pamoja na Sporting wakiwa nyumbani, kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Victor Gyökeres. Huyu ni Msweden, alitupia chuma tatu. Kwa hiyo jana unaweza ukamfananisha Victor Gyökeres na mchezaji ambaye ni Offen Chikola, raia wa Tanzania kabisa, sema hajaitwa timu ya taifa.
Sasa Shalom, ni wakati wa Yanga sasa hivi kuanza kuweka vikao na kocha na pengine kumtimua.
Naam. Hapana, ndio maana mimi nimetolea hiyo mifano ili watu wajue kwamba kumbe hata Pep Guardiola na ubora wake wote ameenda kupoteza michezo miwili mfululizo wa ligi na kaenda kupoteza UEFA. Lakini huoni Man City wakizungumzia kumfukuza kocha. Nimezungumzia Real Madrid, mabingwa watetezi wa UEFA Champions League na ubingwa pale ligi ya La Liga, lakini hawajaenda wamepoteza michezo miwili wa ligi na UEFA Champions League, lakini hawajamfukuza kocha. Arsenal ambao wanaonekana bora wamepoteza kwenye ligi, wameenda kupoteza kwenye UEFA Champions League na Inter Milan siku chache jana tu hapa tunaenda kuzungumza, lakini Mikel Arteta bado anadunda. Kwa hiyo huu sio wakati wa majonzi. Ni wakati ambapo wanatakiwa waangalie michezo mingine ambayo inakuja, kwa sababu tukirejea ni ratiba ya CAF Champions League. Tunaenda vipi kuanza kuicheza hiyo michezo mingine? Lakini pia tukumbushane tu kwamba ligi bado ina michezo takriban 20. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimetokea, bado Yanga ana nafasi, Simba ana nafasi, Azam ana nafasi, ligi ni nyeupe.
Na Tabora pia ana nafasi.
Sasa hivi amepanda mpaka nafasi ya 6.
Asikwambie mtu, hakuna CFA.